Safari, safari, kule nilikotoka ni mbali, naikumbuka safari.
Kwa majina naitwa Oliva Shebeza Mbalilaki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku hii ya leo. Leo ni siku yangu ya kipekee kwa ajili ya send off ya kwangu. Pia napenda kumsifia mume wangu mtarajiwa, anaitwa Mr. Yosam Mbwila Tandise. Nampenda sana, ni mwanaume mrefu, amepanda, yani yuko vizuri kila sekta, maana anatafuta riziki yani ambayo nikijua kabisa nikifika pale kwake sina wasiwasi yoyote.
Wewe na Bwana Yotham kwanza mlikutana wapi?
Tulikutana katika changamoto za kutafuta maisha, ila kumbukumbu zangu tu nakumbuka aliwahi kunitamkia ananipenda.
Okay.
Ndio.
Unaona sasa kuna wanaume wa nguvu wengi wanakuja wakimsindikiza bwana harusi mtarajiwa leo, siku ya leo hapa Mvugwe, na wanakuja kwa kishindo kabisa. Waambie neno kwanza shemeji zako.
Moja kabisa nawakaribisha sana, pia nawapa hongera kwa kumsindikiza mwenzao kwa ajili ya hatua hii ambayo ameifanya. Nawakaribisha sana.
Ni kitu gani ambacho hatukifahamu kuhusu bibi harusi wa leo?
Bibi harusi mtamfahamu tu mkishamuona.
Tumjue ni mpole kama bwana harusi ama yeye yukoje?
Ni mpole sana, pia ni mzuri sana, ndio maana amechaguliwa siku ya leo.
Kuna tarehe ambayo Wajina TV tuliwapokea kutoka airport. Sijajua mlikuwa mnatokea Dar es Salaam ama mlikuwa mnatokea wapi kufanya nini?
Tulikuwa tumetokea Dar es Salaam kwa ajili tu ya mandhari ya kuniridhisha mimi kama mchumba wake, pia mke wake mtarajiwa.
Okay.
Ndio.
Pengine unaweza kutuambia thamani ya gauni ulilovaa siku ya leo?
Samani niliyovaa kiuhalisia, yani bei ya kawaida tu niseme inaanzia milioni 3.5. Ndio.
Okay, mimi sitaki kuzungumza mambo mengi. Jamani, huyu ndiye bibi harusi wa siku ya leo. Tumesafiri zaidi ya kilomita 30 kuja hapa Mvugwe, sehemu ambayo inafanyika send off. Tumewahi kushuhudia send off nyingi, lakini hii iko tofauti. Niamini mimi Wajina, nimefika Mvugwe kwa sababu hii ni send off pia ambayo ni ya mfano. Send off ambayo itahudhuriwa na watu wengi sana kutoka sehemu za aina mbalimbali. Tayari tumeshapokea wageni kutoka Burundi, tumeshapokea wageni kutoka Dar es Salaam na mkeka umetaradadi kule WhatsApp, watu wamechangia vile ilivyo vema kabisa, kamati ikiwa ni shilingi 100,000. Ukikosa shughuli hii ambayo tunatarajia kuwa na ndoa tarehe 25, tarehe 25 na tukiwa na shughuli ya ukumbini tarehe 26 pale Lightness, sidhani kama utapata kipi cha kwenda kuwasimulia wenzio. Mimi naitwa Wajina. Hivyo ndivyo anavyotembea akielekea nje kabisa, tayari kwa kuweza kuianza shughuli hii ya send off. Ni leo ambapo ni mwezi wa 5 tarehe 22. Tuko Mvugwe. We out.
Wageni walikuwa mabibi na mabwana, mbele yenu na kwenda kumleta mtoto wa pili kutoka mwishoni katika familia yao. Amechaguliwa sana na amebarikiwa, na siku ya leo anatuzuilishia mume wake mtarajiwa. Je, mpo tayari kumuona? Kwa uzuri sasa studio, naomba umlete bi harusi mtarajiwa. Karibu. Wow.
Usiye wa maneno wa vitendo, ukiahidi unatimiza.
Huyo ni bi harusi mtarajiwa.
Ukianzisha unamaliza. Oh.
Wow.
Umeziba pengo kanipa mpenyo.
Wow.
Badala ya misemo kanipa neno, limulike njia zangu nisipotee, mbele ya adui zangu ini.
Anaingia bi harusi mtarajiwa sasa.
Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau.
Wawa, aha. Si nini? Aha. Aha. Wow.
Mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue.
Nini? Mwanaume.
Wewe ni mwanaume mteule, yeah.
Wow.
Umenifundisha pendo nilijue, yeah.
Nilie na nani?
Kulia na wanaolia, kucheka na wanaocheka, na kubeba aibu na masikitiko ya wenye huzuni.
Wow.
Ah, upendo wako hauelezeki. Oh, akili zako hazichunguziki.
Wow.
Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau.
Nini? Wawa, aha.
Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall.
Abalagacha, balagacha, abo. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Jamani, amenoga hajanoga? Ah, niseme nisiseme, nilonge nisilonge, tutasema baadaye. Wapendwa wageni walikwa, huyu ndiye bi harusi mtarajiwa. Tumemsubiri kwa muda sasa, tumemwona kwa uzuri, anapendeza apendezi. Right now sasa studio, naomba umkaribishe ndani ya ukumbi rasmi. Karibu bi harusi mtarajiwa.
Mwanaume mteule, yeah.
Wow.
Umenifundisha pendo nilijue, yeah. Kulia na wanaolia, kucheka na wanaocheka, na kubeba aibu na masikitiko ya wenye huzuni. Ah, upendo wako hauelezeki.
Wow.
Oh, akili zako hazichunguziki. Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau.
Li mama. Wow. Si angalau.
Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you.
We nini?
Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you.
Yesu wangu we.
Yesu wangu nakupenda, si unajua sina mwingine, nakupenda, la kutegemea msaada ni wewe, nakupenda.
Nini? Nakupenda. Nakuti. Wow. Yes sir.
Yesu wangu nakupenda, si unajua sina mwingine, nakupenda, la kutegemea msaada ni wewe, nakupenda.
Abalagaja, abalagaja, apo.
Kibo.
Jamani, angalieni hizi kamera huku mbele. Sema ni hatari. Ogopa. Jidanganye. Wapendwa wageni waliko, kama ilivyo ada, sasa tuko hapa kwa ajili ya kucheza, kufurahi, kuenjoy. Are you ready now? Are you ready? Kwa wakati huu watu wa Kasulu mpo? Sema wenye muji wameingia. Haya, njoneni hapa mcheze na shosti yenu. Walete namna hiyo. Twende. Twende sasa. Wote sema.
Mautambua mwisho kabla ya
Nami nitakwenda kuhesabu 1 mpaka 3, tunakata.
mchakato wako toa mwana
1, 2, 3. Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Napotazama haya ulionitendea ambayo kwa akili za kibinadamu mimi singeweza.
Wow. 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 Good. Abalagaja, abalagaja, abo. Jamani, inanoga hainogi?
Pili, naomba nimtambulishe mume wangu mtarajiwa ambaye Mungu ameona kibali hiki anikamilishie mbele ya umati wa watu. Asante kwa kunichagua. Na naahidi mbele za umati wa watu nitazidi kupenda mume wangu mtarajiwa.
Wow.
Wifi yangu mama siwe mkubwa, tupungiane mkono. Upo. Mlezi wangu mama Henry, simama tupungiane.
Mkono. Njoni wao basi. Mama Henry, njoni wao, njoni wao. Niwatambulishe wageni waalikwa. Kwa mara ya kwanza na kanyaga Kasulu. Huyu hapa ndiye alinipokea na alinilea kama binti yake.
Wow. Makofi na vigelegele watu wa Kasulu.
Hadi kupata mchumba aliyoko sahihi kwa ajili ya huyu hapa.
Huyu ndo connection.
Huyu ndo connection.
Haya, makofi na vigelegele kwa connection.
Nakupenda sana.
Amembuswe. Na sisi tuirudie, sema mwa. Awe.
Naomba niende kwenye utambulisho. Nianze kabisa na malaika wangu hapa.
Wow.
Daktari anayenifanya niishi kwa maisha ya raha yote.
Daktari.
Hongera sana daktari.
Wow.
Huyu ndo ananifanya mimi niwe na maisha marefu duniani. Kama sio yeye, Mungu ndo wa kwanza.
Wow. Wow.
Naomba niwatambulishe binamu zangu popote pale walipo.
Mabinamu.
Asante.
Binamu waache. Waache.
Naomba nitambulishe ndugu zangu wote wanauakuka wenzangu popote pale mlipo, msimame mpungie mkono.
Wakuka.
Ndio, hao ndio wawakilishi. Naomba nitambulishe wafanyabiashara wenzangu wa pembejeo popote pale mlipo, msimame mpungie watu mkono.
Asante.
Asante, hao ndio timu moja.
Wow.
Haya, naomba nitambulishe familia ya Mbwilambwila kwa maana kibiashara wao tunafanya nao kazi, waliowakilisha wengine. Kama mpo karibu, mpungie watu.
Mbwilambwila family.
Asante.
Asante. Wawa.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Hiyo ni ya pili inafunguka namna hiyo. Wow. Hiyo ni ya tatu inafunguka namna hiyo.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani?
Ya nne tunamalizia moja mwanzo mwisho. Hiyo ni moja ya mwisho.
Rafiki, rafiki wa kulia nawe msibani, wa kukosa komba.
Makofi na vigelegele jamani.
Situfunge muziki nikuonyeshe jinsi ninavyocheza.
Hapo hatugawani.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia huyu ni daktari wangu. Unaona alivyokuja? Eh? Asante sana mke wangu, nakupenda sana. Ya simu na saa. Takuwa sichelewi muda tena kama zamani. Asante sana.
Po. Kumbe zamani ulikuwa unachelewa eh? Ati kelele ya kwanza kuchelewa kwake. Amepewa saa ili arudi nyumbani mapema. Amen. We. Upo single. Yuko wapi? Yupo single. We. Huoni uzuri waendana. Bwana harusi mtarajiwa, tunataka hapa tujue sifa moja ya bi harusi mtarajiwa. Jamani, mko tayari kuisikia sifa ya bi harusi?
Asante sana. Sifa moja ya huyu kiumbe wa Mungu huyu. Pole, upendo. Pole na upendo ndio sifa yake kuu.
Ana upendo na upole. Makofi na vigelegele kwake.
Baby uko moyoni, wewe
Nakupenda we.
Sifa.
Asante studio, shika we DJ. Bado Yosa mwana sifa nyingi.
Naomba niongeze.
Ongeza mwego.
Asante. Sifa nyingine mnaweza kuona nyewe wenyewe. Utafikiri mpya.
Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Wow.